One time, one time, one time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time.
Mikinduri. Tumefika ama hatujafika? Mikinduri bwatogaria. Bwatogaria ntobeto. Nataka kusema Kenya tuko na sheria ya kukubali ya mtu kutembea pahali popote na kuuza sera zake. Lakini Kasongo unatumia wabunge wetu vibaya, na tunakuelezea anto betu ankobwera twetekeria tutumirwa bothuku, twetekeria oye iyo ringa mutonyo kwe itorie twendene methega ntegurugire ita rionthe woni nte wenu woni nte muthoni wenu riu no mbere ntiumba kwiyatiania no mbere ntiuria kwiyatiania. Wacha nitangaze nikiwa hapa, hatuna vita na mtu yeyote, lakini tuheshimiane. Tufanye nini? Tufanye nini? Na kiwaangalia nyinyi watu wa Tigania East, antu betu ba Mikinduri, oni mbeyete amaita maingi muno tema ndena atongerie benu tema ntaretete Kasongo, lakini kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatudanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuambia? Tutena haki ya kuyobwera tubeto? Tobwera kana tutabwera? Tuambie ukweli. Ila shida tuko naye. Na mimi niwaambie, mulisikia nikisema sisi tunataka kuambia watu ukweli, mjue ukweli wa mambo. Lakini shinda ya watu kuambiwa na kupewa pesa kuleta vurugu, antu beto bwetegeria antu beto itu. Bwetegeria ito antu beto. Twatolana ndamu, twatolana hehe. Hakuna maana ya vita. Sisi watu wa chama cha DCP ni wapenda amani. Ni wapenda nini? Ni wapenda nini? Ende tusivurugwe, wacha mtu auze sera zake. Lakini sababu wengine hawana sera ndio sababu wanaleta vita, sio? Unajua mbunge wenu ndio rafiki yangu, na tulikuwa tunateswa na yeye na Moi wakati huko wa 96, na alikuwa mtu wa kupigania ukweli, lakini amekuwa mtu wa kuchukua pesa 8 za uongo kuleta vurugu, na anapiga ndugu yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? So wacha niwatume kwa Mpuru Aburi. Mpuru, wacha nikwambie, Linturi ni ndugu yako. Usimrushie mawe. Usimrushie mawe. Wewe ni kiongozi Meru. Heshimu watu. Hawa watu wako hapo wanakupigia kura, wananipigia kura, na mimi nimekuwa tukifanya mambo hapa Tigania ama namna gani? Twendaneni antu betu tebuo. Twendaneni antu betu tebuo. Tweya twabwira sera sietu. Either bwetegerie kura kana burie tema. Lakini mbeye twabwenderia sera ya ondo huwa kuthikira Tiania boriuatia. Sababu ni mtu wa DCP, na tunasema DCP sikiza. Sikiza nini? Alafu niwaulize. Mimi ni mtu anasema Kasongo ni one term. Wangapi wa one term hapa Kasongo? Kasongo ni one term. Watu wa Tigania East, Kasongo ni one term. Kasongo ni one term. Mikinduri. Mikinduri, Kasongo ni one term. Ni one term. Nataka muongee Mpuru asikie ya kwamba Kasongo ni one term. Aram one term. Kasongo ni one term.
Na wakati tuko hapa Kasongo ako makutano, ako Meru Town. Mimi wacha nikuambie Kasongo, wewe umetuchukulia ufala, na mimi sio mtu anakuanga mtu wa vita. Mimi ni mtu mnyenyekevu. My friend, wacha kutumia watu wetu, wacha kutumia idara ya serikali kututisha sisi. Mimi nilisimama na wewe, mimi nilisimama na wewe, nilikupeleka. Nisikizeni, mimi nikiwa hapa mkutano wa 26 March 2010, mimi nilisimama na Kasongo nikafanya mkutano hapa kabla aende Hague. Nilienda Hague mara 16 mimi nikisimama na yeye. Kumbe wewe nilikuwa nafikiria kweli haungehusika na mauaji na vita na fujo. Sasa unanidhihirishia ya kwamba wewe ni mtu wa kupanga vita, ni wewe mtu wa mauaji. Na sasa kutoka sasa mimi nataka kusema watu walio na damu mikononi yao hatutawakubali, na ni lazima tuseme siasa ya kupeleka Kasongo nyumba. Kasongo ni wapi? Kasongo wanta? Kasongo wanta? Sasa wacha nimalizie. Tuko na kiongozi hapa, party leader wangu wa DCP ambaye ni mtoto amezaliwa na mama hapa, Rigathi Gachagua, ambaye ndiye party leader. Yes.
Haya. Haya. Mikinduri oye! Mikinduri oye! Tigania oye! Andũ a Tigania mũrĩega? Nimekuja nyumbani. Mtoto wenu kiana kia mwari, mumenikaribisha, mumenikaribisha. Tigania oye! Mikinduri oye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie ona twahitĩrĩrio nĩ Kasongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Sasa mimi nimekuja nyumbani, na unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimleta hapa, si ndio? Akanifukuza kwa serikali, akafukuza Linturi, akafukuza Justin Muturi. Sasa anataka kunifukuza nyumbani hapa Meru. Mtakubali? Watu ya Mikinduri mtakubali? Mtakubali Kasongo anifukuze nyumbani? Mumenikaribisha? Ati mjumbe yani walisema ati siwezi fika Mikinduri. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hapa ni Mikinduri. Hapa ni Mikinduri. Riggy G yako hapa hako. Mimi nataka kujua watu ya Mikinduri. Nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mikinduri mnasemaje? Hata Mikinduri mnasemaje? Semeni Kasongo asikie Mikinduri mnasemaje? Semeni Soprano asikie mnasemaje? Semeni Amburi asikie mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa Tigania East. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe mwizi, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Watigania. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unacheza na Wameru, unacheza na Watigania. Hawa ni dume, hawa ni watoto ya Maumau. Wewe peleka vita Nairobi, peleka vita Kisumu, peleka vita kwa Sugoi. Usithubutu kuleta vita hapa Tigania. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani amepora mali ya Kenya? Nani ameharibu uchumi? Nani amefuta Wameru kazi? Nani ameharibu miraa? Wewe Kasongo unazuia sisi kuja Tigania kwa sababu tutaambia ukweli. Biashara ya miraa, mtoto wako na Aden Duale ndio wameingilia miraa, ndio watu wamepata shida. Na wewe Kasongo lazima tukufukuze.
Tufukuze Kasongo, tusimfukuze? Ainuke kana kainuke? Ainuke kana kainuke? Mimi naomba ndugu yangu Mburu Mtuamburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Eh? Aende. Aende. Mburu Aburi aende. Msaliti aende asiende? Wangapi wanasema Mburu Aburi aende, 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 aende? Mimi nauliza. Mimi nauliza. Aende. Aende. Tulia kidogo. Ngoja kidogo niulize.
Antu ba Mikinduri muweni, waleta hiyo familia kwa vile ilikuwa imefiwa,
Asante.
ukapatiana pesa.
Sisi kama watu wa Mikinduri, watu wa Tigania East, tumesema hatutaki vita, na signature imewekwa na kiongozi wa chama kama Gachagua. Tumesema ya kwamba Kasongo tiketi ni moja bila kurudi, aende Sugoi, aende asiende, aende asiende?
Asante.
Sababu ya kuharibu health system, watu hawapati madawa, aende asiende? Sababu ya kuharibu education, aende asiende? So njia ni moja kusema Kasongo ni one. Na mimi kama Mandevu ni mimi natoa huyu mtu anaenda kuimba kwaya na kupiga wanawake parliament picha akileta aibu kwetu, atoke.
Asante. Dr. Nangithia, daktari. Yeah? Nani? MP.
Watu wetu wa Mikinduri, athoni bakwa muweni. Dr. Nangithia nakinyire hawa nakinyire. Ibwega sana, asante sana kwa sababu ya kutukaribisha hapa Mikinduri, na tunasema ni one term. One term, na nimefurahi sana vile mmesema ni one term, kutoka juu mpaka chini ni one. Kutoka juu mpaka chini ni one. Na kuna kitu nataka nitumane. Kuna kitu nataka nitumane kwa sababu nimeona CDF manager wa Mheshimiwa Mpuru Aburi hapa. Nataka nitumane kwa Mpuru Aburi, ndugu yangu. Mpuru Aburi amekomaa. Party leaders wengine wako kule juu. Party leaders hawako hapa chini. Aende aungane na party leaders wengine kule, atuachie hapa. Mtamwambia huo ujumbe. Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, MCA Boris. Nani MP? Haya, MP. Wapi? Ngoja wewe MCA. MCA ngoja kidogo. Ngoja MCA kidogo. Iko MP.
Harambee! Harambee! Watu wa Mikinduri tumeshukuru sana. Mmemkaribisha Geoffrey Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Linturi, waliosema watafika wao wamefika. Vijana msilale, vijana msilale, lale lale, vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano.
Haya, asante.
Naitwa Mheshimiwa Morris Mithika, Keta Gomba Etege MCA, wadi ya Mikinduri.
Asante, thank you. Asante.
Asanteni sana.
Haya, MCA mwingine. Wapi MCA mwingine? MP, iko MP. MP iko. Haya, patia huyu MP kwanza, wewe MCA. Haya.
Antu betu ba Mikinduri, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. One term, mama si one term. One term, mama si one term. Asanteni sana, asante Rigathi Gachagua kwa vile unatusaidia, na mimi niko na wewe, no ntotoriwa na uko Nairobi, nikanyiga kunyinyila.
Thank you.
Asanteni sana, to Mikinduri turi amwe.
Haya, kiongozi huyu anataka MP.
Watu wa Mikinduri, one term. One term. Okay. Mheshimiwa, mimi nataka kuuliza jambo moja. Tuko na kitu inaitwa SHA, imesumbua watu sana. Siku hizi lazima ulipie mwaka mmoja. Na ikuwe 10,000 na watu they don't afford. Tunakuomba ukiingia uangalie SHA iko na shida.
Asante.
Asante, Mungu awabariki. Mimi naomba kiti ya MP Tigania East.
Thank you. MCA.
Asante sana.
Haya, wewe MCA. Wapi huyu MCA?
Majenzi oye! Majenzi oye!
Mikinduri majenzi mko, majenzi power, kiama giko, MCA nogo, antu betu gatukua season yene ya majenzi tutongorwa muno twiriko gaita getu kobutongoria no kobwikia kana nigakinyite. Inkuromba aciari betu buturombaira na inya sana na bwaturombera na uthiomi rwa rimashanda ribaboria buturombaira na uthiomi rwa Kimiru kenda antu baigua ikiana ke MCA Mikinduri Ward.
Haya. Na Senator nani huyo? Haya.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Wasaliti waende wote wasiende! Mporo aende! Kasongo aende! Muuaji wa Gen Z aende! Muuaji wa watoto wetu aende!
Asante. Asante.
Asante.
Wewe coordinator, nataka mtu ya hapa. Wewe Senator Kebenji. Sasa tukue na yule mtu anasimama hapa Kebenji.
Vijana vyetu mugeni mugeni kairi kambwire timo ntijire tafadhali ankuburomba vijana vyetu tukona ngugi nontu timo naraugire agete iguru ntethetwe iriginji tuthuranie ngugi cienu na uni nkabutetera ikio nkwenda gwita gitine kiria kiri iguru na aria gia kwa senator kenda mbita gutetera babu vijana ntongeretwe ikiama kia DCP nukuona ana baria bari aja ni ana anini bakwenda iti tukabaringira bonthe kura.
Karibia. Asante Senator. Thank you.
Harambee! One time.
Tuko na wakili Mugambi Imanyara.
Harambee! Ntiraigua bwega antu betu. Harambee! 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 Antu betu bugwitikiria Riggy G atuika munene wa Mount Kenya? Bugwitikiria? Mbonieni na njara ijiri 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 ijiri. Your Excellency, mimi naelewa hao watu wa Mikinduri very well. Hao watu wanapenda amani. Na wale watu uliona wanakufungia barabara ni wageni, sio watu wa hapa. Ukweli ama urongo? Ukweli ama urongo? Hao watu walikuwa mikora, walikuwa wametolewa Meru Town wakakuja wakafunga barabara hapo. Mumekaribisha Riggy G? Nionyesheni kwa mikono. Sasa mnajua mlinipigia kura mingi 2017, asanteni sana, na najua mwaka hii ingine mtanipigia, si mtanipigia kura ya senator? Si mnitume Nairobi nisaidie Riggy G tufanye hii kazi tumalizane nayo.
Asante, thank you. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, iko huyu kijana mwingine. Haya, karibu.
Harambee! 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 Wacha nichukue nafasi hii nikaribishe Mheshimiwa Riggy G, msema ukweli, sindano, dawa ya Kasongo hapa Nyambene. Nyambene ni nyumbani, Mheshimiwa Gachagua. Usitishike, usiogope, uko nyumbani. Mimi nasimama kiti ya Senator Meru County kwa sababu wakati umefika wajen anko ndobwera Ruto na thirikari yake indato ya kumeria, indato ya kumeria imbi nimeretie ndawa ama sukuru agency toriwate Ruto must, Ruto must. Nikimalizia, nataka kufanya mashtaka kwa umma na kila mtu. Jana nimeweka ubao billboard pale Meru Town, nikasema no more abductions, no more extrajudicial killings. Wakasema Ruto anakuja Meru leo, wakatuma askari usiku, wakatoa kibao kutoka juu mpaka chini. Nikasema ule mtu anakataa ujumbe wa kusema hakuna mauaji ya kiholela, hakuna kuteka vijana nyara, huyo mtu ni muuaji ama si muuaji? Ni muuaji, si muuaji? Ni mwizi, si mwizi?
Asante. Thank you.
Ruto must go. Asante sana.
Jasimbo.
Kura ya senator.
Jasimbo. Iko huyu kijana Gen Z.
Wacha huyu Gen Z azungumze.
Vijana oye! Gen Z oye! Wamama oye! Mikinduri oye! Kasongo asiende ama aende? Aende ama asiende? Gen Z mnasema aende ama asiende? Harambee! Harambee! Tunasema Gen Z ndio wakati wetu wa kurule. Mnasemaje mkiwa huko? One term! One term! Yes, tunataka tusaidiane tupate kura ya kiti cha MCA Mikinduri Ward. Huyu ni Muthuri Murungi ama Bato? Oye!
Asanti. Niko hapa na kijana wetu Senator Cleophas Malala.
Watu wa Tigania East oye! Mimi ndio deputy party leader wa chama cha DCP. Leo nimekuja hapa kuhakikisha vitu mbili. Nyinyi ni watu wa DCP ama watu wa wheelbarrow? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza wa Kenya. DCP. Sasa niko na swali ya pili. Mimi ile wakati walikuwa wanatoa Riggy G kama deputy president, mimi niliambiwa ati nyinyi watu wa Tigania East, nyinyi ndio mlituma mbunge wenyu atoe Riggy G kazi. Ni ukweli? Sio nyinyi? Mimi niliambiwa ile wakati walikuwa wanafukuza Linturi kazi, ni nyinyi mlituma mbunge wenyu aambie Ruto afukuze Linturi, ni nyinyi? Sasa nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Jambo la mwisho, nyinyi mumeona juzi kule Nairobi, mumeona serikali imechukua vijana kupiga wale waandamanaji, wapigwe marungu, wauawe, ilhali wale vijana walikuwa wanaandamana kwamba mmoja wao aliuliwa kwa police station. Leo hii mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Mimi naambiwa tarehe 25 kule Nairobi, mnajua hiyo siku ni public holiday. Tena serikali inataka kutuma watu wakuje wapige wale watu watakuwa wanaandamana tarehe 25. Mimi ningependa kuomba Wakenya, tarehe 25 ni siku ya ukombozi. Kila mtu ajitokeze. Wangapi wanasema watajitokeza? Na mwisho, jana tumeona yule DIG Langat alienda kuandika statement kule kwa IPOA, lakini mpaka sasa hivi hiyo statement hawajaweka kwa public tuone aliandika nini. Mimi tunaambia IPOA na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station. Sasa kama wewe ni mtu wa kupika chang'aa, ukishikwa na polisi tunasema hakuna kwenda kwa police station. Kama wewe ni mtu wa